Huenda ikawa taifa la Israeli na taifa la Iran bado halijafikia makubaliano ya amani ama kusitisha mapigano kama vile ambavyo Rais Donald Trump alikuwa ametuambia. Mpaka kufikia jana usiku, Rais Donald Trump alithibitisha rasmi ya kwamba mataifa haya mawili yote yamefikia makubaliano ya kusitisha mapigano mpaka pale wakati mwingine, na hivi sasa kila mmoja akapate kumheshimu mwenzake, kwa sababu mataifa yote yana historia kubwa na yanatambua ama yanaheshimu thamani ya kila mmoja na heshima ya kila mmoja na haki ambayo anastahili kuweza kupewa. Sasa nitakukumbusha tu kuna vita ambayo ilikuwa imedumu kwa siku 12 ya mapigano kati ya Israeli na taifa la Iran, kila mmoja akienda kuhakikisha anaenda kumshambulia mwenzake, lakini taifa la Marekani likaenda kuingilia upande wa Israeli na kuweza kumtetea kwa sababu ilionekana kama kuna kawaida ya uvunjaji wa amani ama haki za binadamu zinavunjwa. Kwa hiyo akamwambia Iran anatakiwa kuweza kurudi nyuma kwa sababu anga lake limeshakamatwa na taifa la Marekani. Lakini Iran ikaja ikajibu ikasema, kama kuna watu ambao wanafahamu watu wa Irani, sisi hatuna uoga na hatumuogopi mtu yoyote, na taifa la Marekani liwe makini sana, kwa sababu muda wowote changamoto inaweza kuja kuwakuta na kwao. Kwa hiyo kama leo inataka kutushambulia sisi, basi wajiandae na wao kwa maangamizi ambayo yatakuja kuacha historia kubwa sana ulimwenguni. Sasa siku ya jana taifa la Iran pia lilikuwa imeshambulia moja ya kambi za Qatar. Mpaka jioni Rais Donald Trump akaja kutangaza rasmi ya kwamba wamefikia makubaliano na maridhiano hivi sasa ya kusitisha mapigano. Lakini cha kushangaza rasmi ni kwamba kiongozi mkuu wa taifa la Iran anayefahamika kwa jina la Sayyid Ali Khamenei ametangaza rasmi moja ya ujumbe wake katika ukurasa wa Twitter, kitu ambacho kikaibua mjadala mpya wa kile kitu ambacho alikuwa amekiandika. Alikuwa ameandika ujumbe unaosema kuwa kwa watu ambao wanafahamu watu wa Iran na historia yake, hawajawahi kusarenda kwa mtu yeyote. Sasa taifa la Marekani chini ya uongozi wa Rais Donald Trump umetuandikia ujumbe ya kuwa watu hawa wameshakubaliana na wamesitisha mapigano na kila mmoja ameweza kurudi nyuma, kwa sababu masaa 6 amepewa Iran asiweze kushambulia na masaa 12 amepewa taifa la Israel asiweze kushambulia. Hivyo ndani ya masaa 24 kutakavyokuwa na utulivu kamili, basi itaweza kutangazwa rasmi ya kwamba vita ilikuwa imepigana ndani ya siku 12 tu na amani imeweza kurejea tena kule Mashariki ya Kati. Lakini kiongozi mkuu wa taifa la Iran anasema hatujawahi kurudi nyuma, hatujawahi kukata tamaa. Swali kubwa ambalo linaenda kuacha wadau wanasema hivi ni je, vita imeisha kama ambavyo Trump ametuambia, ama mapigano yataendelea kuwa kama kawaida, kama kiongozi mkuu wa taifa la Iran ambavyo ametangaza ya kwamba hawatokuja kurudi nyuma na hajawahi kuwa na uoga na mtu yoyote. Endelea kuwa karibu na Locha Media kwa sababu tutakuwa tunakuletea updates kama hizi kila leo. Bye bye. Mimi naitwa Dr. Mateka.